Tukasema katika kitabu cha Mathayo 5:23 mpaka 27, tukasema ukiwa na neno na mtu usitoe sadaka. Ona, hivi ni sadaka ya 500, ni sadaka ya 500, ni sadaka ya shilingi 50. Biblia inasema ukiwa na neno na mtu usitoe sadaka. Si ndivyo tulivyoongea Jumapili? Hivi ni umuhimu ulioje ulioko ndani ya sadaka ambao watu hawajui. Hatutoi kwa sababu ni kawaida kwenda kanisani, tunatoa kwa sababu ya Mungu. Na Mungu amekataa usitoe sadaka kama una neno na mtu. Wale msiosalimiana ambao mko hapa, Mungu anawaambia usitoe sadaka kabla hujapatana na mtu. Kama una neno na mtu, toa, malizana na mtu, ndipo unaenda. Nini anachofanya Yesu? Yesu anachofanya hapa ni kuonyesha umuhimu wa sadaka, kwamba sadaka yako ni ya muhimu. Na kama ni ya muhimu, sio kubeba kila kitu ulicho nacho. Kama una 50 unapeleka, kama una 10 unapeleka. Hapana. Yesu anataka akubariki, ndio sababu anaweka msisitizo kwenye sadaka. Bwana asifiwe. Anasema usitoe kama una neno na mtu. Sadaka yako huvuta aina mbalimbali za baraka. Ndio sababu tunatoa. Ukitaka aina mbalimbali za baraka, toa sadaka. Tena rudia rudia. Mimi ni washukuru watu ambao wamefanya kila kitu. Hapa tulitoa sadaka ya injili, tulitoa sadaka ya ibada, tukatoa sadaka ya shukrani, tukatoa sadaka kwa ajili ya sherehe ya watoto, na tunatoa kwa ajili ya injili itakayofanyika uwanjani tarehe 7, tarehe 6 mpaka 12 mwezi wa 7 tutatoa. Haya ni mashamba ya Mungu. Mungu amekutengenezea mashamba ya kupanda. Watu wanafurahia kupata ardhi sasa hivi kuliko umnyang'anye mtu ardhi sasa hivi katika dunia leo. Afadhali umnyang'anye gari, umnyang'anye fedha, umnyang'anye hata chochote, lakini sio ardhi. Kweli sio kweli? Kesi nyingi zilizoko mahakamani ni ardhi. Watu wanapambana ardhi, baba na mtoto ardhi, binti na mama ardhi, wanapambana kwa sababu ardhi ni kitu cha muhimu. Mungu amekutengenezea ardhi ya kupanda hazina yako. Ardhi yako ndio haya madhabahu inayotoa pesa kwenye injili, inatoa kwenye sherehe ya watoto, inatoa kwenye injili ya mtaani, inatoa kwenye injili yote. Alafu hapo unapanda pale, unapanda pale, unapanda pale, unapanda pale. Saa ya kuvuna ikifika, mwenzako ana shamba moja tu ya sadaka ya ibada, wewe una shamba la sadaka ya injili, una sadaka ya watoto, una sadaka ya injili inayofanyika pale, una sadaka ya mafungu ya 10. Alafu saa ya kuvuna ikifika, mwenzako anaenda kwenye shamba la sadaka ya ibada kuu, anavuna ndani ya dakika 5, amemaliza, ameweka pale, amepata gunia 100 au gunia 20. Wewe pale unapata 100, pale umepata 50, pale umepata 200, pale umepata gunia 500. Utafanana naye? Mwambie mwenzako akili ifunguke. Mwambie tafuta mashamba. Bwana asifiwe. Tafuta nini? Tafuta mashamba. Na ndani ya nyumba ya Mungu kuna mashamba mengi mengi. Unajua inashangaza wakati watu wanafanya mambo, mwingine ametulia pale kama vile haelewi elewi, kama sio hapa, kama sio wa nyumba hii. Wewe sio mtumwa ndani ya nyumba hii, wewe ni mtoto nyumbani. Mtoto nyumbani akikaa na relax, sio mtumwa. Unajua mtumwa huwa anakaaje? Mtumwa anakaa namna hii, mtoto anakaa namna hii. Ngoja nichukue kiti hapa. Huyu ni mtoto nyumbani, leta kiti hapa. Mtoto anakaa namna hii, maana mali zote za nyumbani za kwake. Au unasemaje? Ana shida? Hana shida. Mtoto anakaa namna hii, maana ni mrithi wa mali ya baba yake, mifuko ya baba yake ya kwake, ardhi ya baba yake ya kwake, magari ya baba yake ya kwake, kila kitu cha baba yake ya kwake. Kwa hiyo yuko namna hii. Akiambia mbona shamba lile halijalimwa pale, mbona umekaa? Anakimbia, anaenda kutafuta namna, analima, alafu hanuni, kwa sababu ni shamba la baba yake. Anajua shamba la baba yake ni ya kwake, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini mtumwa umgombeze, umgombeze. Kuna mama mmoja jirani yangu, aje nitakwambia habari zake. Mtumwa anakaaga namna hii, likitokea la kutokea, Ameacha ng'ombe, ameacha mashamba, ameondoka. Mtoto anaondokaga. Mwambie mwenzako kaa vizuri, usikae kitumwa tumwa hapa. Mtumwa hakai vizuri. Na Yesu akasema mtu wa mshahara wala mambo ya kondoo hajali, kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara. Mtumwa ni mtu wa mshahara. Mtoto ni mali ni ya kwake, anakaa vizuri. Pale hajafanyiwa usafi anaenda, pale hajafanyiwa usafi anaenda, pale hapajapandwa anaenda kupanda. Saa ya mavuno anakusanya mtoto nyumbani, mali ya baba yake. Mungu ni baba yako. Unalipa zaka, unatoa mchango, unatoa sadaka, unasapoti injili. Ni kweli? Mwangalie mwenzako usoni, mwambie ni kweli. Haleluya. Mtoto nyumbani. Haya, tukasema sababu nyingine ya kutoa sadaka, kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni Mungu mkuu. Na tukasema usitoe sadaka yako kwa sanamu, kwenye ibada ya sanamu. Hizo sadaka mnazozituma kwenye watu wa mafuta, hizo ni ibada za sanamu, zinaharibu ibada zenu za hapa. Kama kuna mtu anatuma ibada sadaka kwenye ibada za sanamu, ibada za mafuta, nabii niombee, nabii naumwa, nabii niombee, anakubambikia mapepo, alafu inavuruga sadaka yako ile ulioitoa katika mahali sahihi. Bwana asifiwe. Sasa leo mwambie leo ni kivumbi. Mwambie jirani yako leo ni kivumbi. Leo nataka nizungumzie zaka. Nilizungumzia sadaka. Leo nataka nizungumzie zaka. Fungua Walawi sura ya 27 mstari wa 30 mpaka wa 32. Mwingine Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 22. Hizo mistari tuzisome. Utoaji wa zaka. Tuliona utoaji wa sadaka. Ndio sababu hivi mtu analeta 500 unafikiri huyu mtu akili iko sawa sawa, hamjui Mungu vizuri hata kidogo. Sadaka sio kitu cha kurupukia. Sadaka inaandaliwa tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi unahakiki sadaka, je, itampendeza Mungu au niongeze? Nikasema hivi, Yesu alisema mkatafute chenchi mkatoe sadaka, eti alisemaje? Alisema mkatafute chenchi mkatoe sadaka. Mbona mnakataa? Alisema mkatafute chenchi mkatoe sadaka. Au hebu nisaidieni, mkauze mlivyo navyo mkatoe. Sasa wewe unatafuta chenchi, nani kakuagiza kama sio shetani? Twende na zaka. Walawi 27 mstari wa 30 mpaka wa 33, soma mara moja. Shida. Mpeni maiki.
Matunda ya nchi ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. 32. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. 33.
Asante, asante sana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Ubarikiwe, utukuzwe. Naomba Baba nitumie kama chombo chako, niyaseme yale yanayotoka kwako. Tumia kinywa changu Bwana. Baba, nasema kile ambacho wewe umenipa, ujumbe ambao wewe umenipa. Naomba utubadilishe tufikie kimo cha utimilifu wa Kristo. Tusaidie Baba, tunahitaji kuona katika mapato yetu, katika maisha yetu, katika afya zetu, katika maisha ya watoto wetu. Tunahitaji kuona Baba kwa kupanda katika shamba lako, katika jina la Yesu. Amen. Hili ni shamba lingine tena ambalo linaweza likakuletea mafanikio makubwa sana. Ni shamba ambalo lina rutuba nyingi, na hakuna kitu ambacho ni cha muhimu kama rutuba. Kutoa zaka katika shamba la Bwana Ni kutoa mazao, kupanda katika shamba lenye rutuba nyingi. Na Mungu anajua ni kwa nini alifanya hivi. Anataka awabariki watu. Sio kwamba Mungu ana shida ya pesa, sio kwamba Mungu anataka apate pesa. Mungu anataka awabariki, anataka awainue watu wake, anataka ajijengee kizazi kipya ambacho kitakuwa na nguvu, ambacho hakitajua nyumba za waganga kwa habari ya mali, haitajua nyumba ya ushirikina kwa sababu ya mali, na watapata kutoka kwake mpaka watu wa nje watasema, jamani, hawa watu wana mganga ambaye haonekani. Watamtafuta mganga wako, unasafiri wanakufuata, unaenda kule wanakufuata, wakitaka unaingiaga wapi? Hasa safari ambayo ina utata, unaondoka usiku usiku kidogo saa 11, utashangaa mtu anapanda gari na wewe, anataka ajue unaendako kwa mganga gani. Unashuka na yeye anabadilisha gari, unabadilisha gari na yeye anabadilisha. Mwisho anajikuta umeenda kwenye safari zako za kawaida. Saa ya kurudi alafu anasema huyu jamaa sasa nilifikiria naenda kwa mganga wake, lakini mbona huyu jamaa ana simu hawezi kunielewa. Namkumbuka alifuatwa kutoka Babati, akibadilisha gari mtu anabadilisha gari, akibadilisha gari mtu anabadilisha gari. Kumbe mtu anawaza huyu mganga wake yuko wapi, anaenda kwa mganga nimfuate mpaka atakapoingia. Bwana asifiwe. Mungu anasema tena zaka, neno tena pale ni neno la msisitizo. Ni vizuri ujue hii kitenzi ni neno la msisitizo. Anasema tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Tena zaka zote za ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo. Chini ya fimbo ni wakati wa Agano la Kale, watu wana mali nyingi. Wanapohesabu wanaweka fimbo. Anasema 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ndio kupita chini ya fimbo. Sasa yule wa mwisho wa 10 anasema ni takatifu kwa Bwana. Angalia kitu cha muhimu sasa anachosema ambacho unatakiwa ukijue. Anasema mstari wa 35, hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata badili. Na kama akitaka kubadili yeyote, ndipo wote wawili, huyo na huyo, watabadilishwa, watakuwa watakatifu kwa Bwana. Unaiona hiyo kitu? Kwa mfano, unataka kumbadilisha kondoo wa zaka au ng'ombe wa zaka kwa wakati ule. Wakati unahesabu 1, 2, 3, 4, akatokea pale 10 ni mkondefu. Alafu kwa moyoni mwako unataka umtolee Bwana kitu kinono. Unamchukua yule wa 5 unasema hapana, huyu ni mkondefu sana, sitampeleka kwa Mungu. Na unataka kumbadilisha, hairuhusiwi. Natakiwa kile kile ambacho kimekuwa cha 10 natakiwa. Sasa anasema ukijaribu kubadilisha wote watatu wamekuwa zaka, wawili wamekuwa zaka, unaopeleka ni watakatifu kwa Bwana. Naipata hiyo kanuni kwamba kwa zaka, zaka sio sadaka. Mungu hahitaji zaka kubwa, anataka kile ambacho ni sehemu ya 10. Kama umepata 1000, zaka yake ni shilingi ngapi? 100. Anataka 100. Kama ukipata 1,000,000, zaka yake 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambii nitolee 300,000 kwa sababu nimekupa nyingi. Ndio sababu kanuni yake haibadiliki. Hiyo ni kutokubadilika kwa kanuni. Ndio sababu anasema yule atakayepita chini ya mwisho ya fimbo wa mwisho anakuwa zaka. Sasa na hii somo nataka ulielewe vizuri. Nitaenda kwa haraka lakini ni ndefu kweli. Inaweza ikachukua hata Jumapili 5. Sasa kwa maana hiyo Mungu amewatengenezea watu shamba la kupanda ambalo hakuna mtu awezaye kushindwa kupanda. Mtu wa 500 ana 50, mtu wa 1000 ana ngapi? Ana 100. Mtu wa 10,000 ana 1,000.
Sasa kuna mtu atakayeshindwa kupanda kwenye hili shamba? Amekutengeneza shamba la baraka ambalo hakuna awezaye kushindwa kupanda hapo. Ndio sababu akasema habadilishwi. Anakutengeneza shamba la baraka. Sadaka anasema kile kitakachoupendeza moyo wa Bwana, kile ambacho kitabariki moyo wa Bwana, kile ambacho kitakuumiza wewe kwa sadaka. Lakini kwa zaka anamtengenezea kila mtu shamba la mavuno, shamba la baraka. Wa 5,000 anapanda, wa 2,000 anapanda, wa 100,000 anapanda, wa milioni 10 anapanda, kila mtu kwa urefu wa kamba yake. Kuna mtu atakayeshindwa kutoa sadaka? Kuna mtu atakayeshindwa kutoa zaka kwa namna hiyo? Sasa muulize mwenzako, wewe unatoaga zaka? Na Mungu amekutengenezea namna hiyo ili akubariki, sio vyovyote, sio nini. Maana kwa sadaka tunaweza tukasema jamaa ana uwezo ndio sababu ametoa, yule ana nguvu ndio sababu ametoa, na mimi sina kitu nimebaki. Kwa sadaka ungesema hivi. Sasa kwa zaka ungesemeje kama 500 ina zaka, kama 400 ina zaka? Jumapili kuna mtu akubaki huko nyuma tunapotaka kuwaombea watu wa zaka? Kuna mtu atabaki huko? Sasa tutakuona Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Maana kanuni ya zaka itakuwa kuja mbele kwa watu wote wenye zaka. Sasa niulize swali, kwenye hili shamba ambalo limerahisishwa namna hii kwamba kila mtu anaweza kapanda aina ya mbegu anayotaka, kuna mtu atabaki kwenye kiti? Unga mkono kama umenielewa. Ndio sababu anasema usimbadilishe yule ambaye anapaswa kuwa zaka. Bwana asifiwe. Na kwa nini Mungu anataka kuwatajirisha watu? Anataka kuwafanikisha watu. Ndio sababu wale wanaotoa zaka huwa ni matajiri na watu wenye mafanikio, na watu wasiotoa zaka ni wana umaskini wa kupindukia. Yaani wa kupindukia kabisa. Mtu ambaye hatoi zaka ni maskini wa kupindukia. Kwa nini maskini? Baadaye tutaona. Yaani maskini wa kupindukia. Atakuwa maskini wa ufahamu au akili, atakuwa maskini wa fedha, atakuwa maskini wa afya, atakuwa maskini wa kifamilia. Huyo mtu asiyetoa zaka. Sasa kama ndio hivyo, kuna utajiri uliopindukia kwa watu wanaotoa zaka. Sababu sita kwa nini watu wasiotoa zaka wanakuwa maskini. Kwa nini hao watu wanakuwa maskini? Sababu sita za muhimu. Naomba niende haraka. Sababu sita za umaskini wao. Moja, wasiotoa zaka huwa maskini kwa sababu hawana cha kuvuna, kwa kuwa hawakupanda. Hawana cha kuvuna kwa sababu hawakupanda. Na hii ni kanuni ya kawaida kabisa. Mtu asiyepanda hana cha kuvuna. Kwa hiyo mtu asiyetoa zaka anakuwa maskini kwa sababu hana cha kuvuna. Hosea 8 mstari wa 7. Hosea 8 mstari wa 7. Huyu mtu ni maskini kwa sababu hana cha kuvuna. Sasa mavuno ndio yanayotajirisha watu. Soma Hosea 8 mstari wa 7. Nataka wana CS sharp.
Maana hao hupanda upepo, nao watavuna tufani. Nafaka haina bua, machipuko yake hayatoi masuke. Hata ikiwa yatoa wageni, yatawameza. Israeli
Tosha. Mstari wa Asante sana, umesoma vizuri. Sikiliza. Biblia inasema hawa watu wasiotoa zaka hawana cha kuvuna kwa sababu hawakupanda. Na mtu ambaye hajapanda kwa kawaida, katika msingi wa kawaida, hana cha kuvuna kwa sababu hajapanda chochote. Sasa angalia kinachotokea. Kama umepanda upepo, maana yake yule asiyepanda maana anatakiwa apande. Sasa amepanda upepo. Akipanda upepo kinakuja tufani. Tufani ni majanga. Tufani yaweza kuwa magonjwa. Tufani yaweza kuwa ufilisi. Tufani yaweza kurushwa fedha. Tufani yaweza kuwa aina fulani ya majanga kama mafuriko, kachukua shamba na nini. Yaani huyo mtu asiyetoa zaka atavuna tufani. Sasa kuliko kuvuna tufani, si afadhali ungebaki katika hali ulio nayo? Kumbe unaenda kuharibiwa kabisa kila kitu ulicho nacho. Sasa huyo mtu ataachaje kuwa maskini? Mtu anayevuna tufani, maisha yake yamejaa tufani, anakuwa maskini kwa sababu anavuna tufani. Kwa hiyo sababu hiyo ya kwanza ambayo Mafanikio katika uhalisia wake hutokana na mtu kuvuna au kupanda mbegu ili kuvuna. Kutokutoa zaka hukutenganisha kabisa na hii kanuni ya msingi ya kupanda na kuvuna. Unaathiri fedha zako, unaathiri msingi mkuu wa mafanikio yako kama hutoi zaka. Unaathiri familia yako, unaathiri biashara yako. Jambo la pili, kwa nini watu hao wanakuwa maskini? Hao wanabaki kuwa maskini kwa sababu hawavuti baraka za Mungu. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Zaka huvuta aina mbalimbali za baraka. Na kwa sababu huvuta aina mbalimbali za baraka, mtu asiyetoa zaka hawezi kuvuta baraka za Mungu. Na baraka zipo kila saa, baraka zinatembea kila saa, baraka inapita, na baraka inawatafuta watu sumaku. Mtu sumaku ni yule anayetoa zaka. Vyuma vikiwa vimetandazwa hapa, alafu sumaku ikapita hapa, inakokota vyuma vyote, inatoa kutoka kwenye mavumbi. Mwisho yule mtu anatoa vyuma kutoka kwenye sumaku. Ndivyo ilivyo. Mtu anayetoa zaka ni mtu sumaku, anayevuta baraka za Mungu kwa kupitia zaka yake. Hawa watu wanakuwa maskini kwa sababu hawavuti baraka za Mungu, na kwa sababu hawavuti baraka za Mungu wanaendelea kutaabika. Wakati watu wanavuna, wakati watu wanavuna pesa, wao hawana cha kuvuna, wanabaki kuwa maskini kwa sababu hawavuti baraka za Mungu. Uvute baraka za Mungu katika maisha yako. Haleluya. Uwe mtu msumaku katika maisha yako, mtu sumaku kabisa. Kila unapopita unaputa. Yaani unajua mtu sumaku anaweza akachukua baraka zenu zote hapa. Baadaye unasema ameiba nyota za watu, huyu jamaa ni mchawi, huyu jamaa vipi? Kila akipita tu anavuta kila kitu kinaondoka. Sio kwamba ni mchawi, anavuta baraka za kwako inakwenda kwake, kwa sababu wewe unakula zaka, yeye anatoa. Kila anapopita hapa atachukua baraka zenu zote, kwa sababu yeye anavuta baraka za Mungu. Baraka zinakuja kwake, zile zilizotakiwa ije kwako inaenda kwako, kwa sababu anatoa zaka. Kwa hiyo watu hawa wa Bwana wanakuwa maskini kwa sababu hawavuti baraka za Mungu. Uwe mtu msumaku, unavuta baraka kutoka kaskazini, unavuta kutoka mashariki, unavuta kutoka kusini, unavuta kutoka magharibi. Baraka zinakujilia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio siri ya kutoa zaka. Sasa watu wasiojua kutoa zaka, jambo la pili, hawawezi kuvuta baraka za Mungu. Maisha yetu kwa kawaida duniani imejawa na taabu nyingi. Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa Ayubu sura ya 14, sorry, Ayubu 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, zimejaa taabu. Si ndivyo inavyosema? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake alafu zimejaa nini? Yaani mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke, kama ni mwanamke amekuleta duniani, siku zako zimeambatanishwa na taabu. Sasa ufanye nini kama siku zako zimejawa na taabu? Kama siku zako zimejawa na taabu, dawa ya taabu iliyofungamanishwa na siku zako za kuishi ni zaka. Bwana asifiwe. Dawa ya kulainisha taabu ya maisha yako ni zaka. Mungu alinena akamwambia Adamu, kwa kuwa umetenda dhambi, utailima ardhi na kwa jasho lako utakula, michongoma itakuotea. Ili kubatilisha haya maneno ambayo Mungu ameyasema kwa mwenye dhambi Adamu, na kwa sababu wewe umekuja kwa Yesu, kwa kupitia damu ya Yesu, unabatilisha maneno haya kwa zaka. Maana siku za mtu aliyezaliwa na mwanamke zimejaa na taabu. Zaka hubadilisha taabu hiyo. Na hakuna namna ambavyo mwanadamu angeweza kujisaidia au angeweza kusaidika. Kama hutoi zaka, utapambana na magumu ya maisha. Maisha yako yatakuwa yamejawa na taabu na shida. Jambo la tatu, kwa nini tunatoa zaka? No, jambo la tatu, kwa nini wasiotoa zaka ni maskini?
Ni kwa sababu wanatembea kwenye laana. Kwa nini wale watu wanakuwa maskini? Wanatembea kwenye laana. Malaki 3:8-9, Malaki 3:8-9, Malaki 3:8-9 inasema umelaaniwa kwa laana kwa sababu umeiba zaka na dhabihu. Huyu mtu amelaaniwa. Mtu aliyelaaniwa hata kama angeishi na Mungu chumba moja asingeweza kufanikiwa hata siku moja. Unapiga dawa ule ugonjwa wa fungus ya mazao, ule ugonjwa upo. Kwa nini? Mungu kuna kitu anatafuta kwako. Lazima ufike mahali pa kutubu. Ufike mahali pa kutubu, Mungu ataondoa uharibifu kwenye mazao yako, kwenye biashara yako, kwa watoto wako. Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni Malaki 3:11. Unapotoa zaka, Mungu humkemea mharibifu. Yule mharibu hukemewa na Mungu. Hebu ona. Unajua tunafanya kazi ambayo si ya kwetu. Kuna kazi ya Mungu katika jambo hili na kuna kazi yetu. Kazi yetu kutoa fungu. Umeisoma iliyoandikwa vizuri? Anasema kwa ajili yenu nitamkemea yule aharibuye. Si ndio? Hajasema mtoe zaka alafu mkamkemee yule aharibuye. Unaingilia kazi ya mwingine. Kazi yako kutoa zaka, kukemea mharibifu, kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ameturuhusu kumkemea pepo. Mungu ameturuhusu kukemea magonjwa. Mungu ametukemea kukemea vitu ambavyo vinatuingilia, lakini kumkemea mharibifu wa zaka ameiacha kwake. Yesu anasema nitamkemea yule aharibuye kwa ajili yenu. Wewe unaweza ukakemea, ukaharibu, ukaharibu bado haharibiki. Kwa sababu kanuni yake ni kumharibu kwa zaka ili Mungu amkemee. Bwana asifiwe. Unahitaji maji kiasi gani kujaza mandoo yenye tobo? Ndoo yenye tobo unaweza ukapeleka baharini, unaenda kuchota, lakini ina matobo. Unaweza ukaweka maji, unataka kuinua maji hayapo kwa sababu kuna matobo. Biblia inasema mnajitengeneza mifuko iliyotoboka. Mifuko yetu bila zaka zimetoboka. Unahitaji pesa kiasi gani kujaza mfuko uliotoboka? Hata kama ungefanya nini, unaenda kushindilia pesa kwenye mfuko uliotoboka, utajaa? Wewe unajaza mifuko imetoboka, pesa inatoka, na hata ukitembea unajaza humu, wenzako wataokota huko nyuma. Sita sio ya kwako, ndio yule mharibifu anayechukua mali zako, kwa sababu mifuko yako imetoboka. Unahitaji kumruhusu Yesu ashone mifuko yako. Unahitaji pesa ikae mifukoni. Sasa shida ndio ile, watu wengine hapa pesa inakaa kichwani, alafu Yesu anakaa mfukoni, akili inakaa moyoni. Mwambie mwenzako, toa akili mfukoni. Toa akili moyoni, weka akili kwenye ubongo. Weka pesa mfukoni. Mtoe Yesu mfukoni. Mweke Yesu kifuani. Bwana asifiwe. Waizi wa mafungu ya kumi, Yesu wao hayuko moyoni, yuko mfukoni au yuko kichwani. Kila kitu kikae mahali pake. Ukiwa na akili timamu utajua Yesu akae wapi, pesa ikae wapi. Bwana asifiwe. Jambo la tano, wasiotoa zaka wanabaki kuwa maskini kwa sababu matunda ya mashamba yao au biashara yao huharibiwa wakati wote. Huharibiwa wakati wote. Pale kuna mharibifu, alafu kuna yule alaye, si unakumbuka? Sasa haya jamaa, hao majamaa ni mapacha. Huyu anakula, yule anaharibu. Huyu anakula, huyu anaharibu. Linaingia fisi kwenye zizi la ng'ombe au la mbuzi.
Yaani linang'ata ng'ombe, linang'ata hili, linang'ata ng'ombe, linang'ata ng'ombe, linaondoka. Huyu sio mlaji, huyu ni mharibifu. Mazao yanashambuliwa, yanaliwa tu huko chini, unahangaika, mharibifu. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa maskini kwa sababu masaa yote mambo yake yanaharibiwa. Hawa mapacha wanafanya hiyo kazi. Jambo la sita na la mwisho, hawa watu pia wanabaki kuwa maskini kwa sababu mazao yao huharibika kabla ya kuvunwa. Biblia inasema matunda yenu yatapukutika kabla hayajakomaa. Malaki 3:11. Yanakuwa mapooza kwa sababu ya laana hiyo tu, hao watu wanakuwa maskini. Yanaanguka kabla ya wakati wa mavuno, hao watu wanaendelea kuwa maskini. Zaka yako huunganishwa na baraka zako. Kwa hiyo ukitaka mazao yako yasipukutishe mazao, biashara isianguke kabla haijakomaa, lazima ufanye hii kanuni sita. Hii kanuni sita itakumaliza. Uiangalie, itakumaliza. Lakini pia Biblia inasema tutalaaniwa kwa laana. Natamani tuangalie kwa haraka aina 12 za laana. Maana 12 za laana, sio aina. Maana 12 za laana. Biblia inaposema kwamba tunalaaniwa kwa laana, hii inamaanisha nini? Laana ni nini? Kuna maana 12 za laana. Unaweza ukagundua huyu mtu amelaaniwa, hata kama sio wewe, unatambua tu hata mtu mwingine kwamba huyu mtu amelaaniwa. Unaweza ukajitambua wewe mwenyewe kwamba mimi natembea kwenye laana. Mimi natembea kwenye laana. Na unaweza ukafikiri kwamba mimi niko Tanzania Assemblies of God, nimeokoka mwaka huu ni wa 10, ni wa 20, natembeaje kwenye laana? Usipofanya yale ambayo Mungu anataka kuwa kanisa la watu waliookoka, huondoi laana kwako. Lazima ufanye yale ambayo Mungu anataka, na moja wapo ni zaka. Kama ulipi zaka, wewe ni mlaaniwa, unatembea kwenye laana. Sasa ufahamu aina kumi, namna maana 12 za laana, alafu jipime kama wewe upo. Bwana asifiwe. Huyu mtu aliyelaaniwa ni mtu wa namna gani? Tunaposema kwamba mtalaaniwa kwa laana, huyu mtu aliyelaaniwa kwa laana ni mtu wa aina gani? Kutokulipa zaka zinachochea aina mbalimbali za laana maishani mwa mtu. Kutokulipa zaka kunachochea aina mbalimbali za laana katika maisha ya mtu. Mmoja, mtu aliyelaaniwa ni yule mwenye mfadhaiko wa akili wakati wote. Yaani akili yake imefadhaika, hatulii mahali pamoja. Unashangaa anafanya hivi haiendi, anafanya ile haiendi, mwisho amejaa fadhaa. Anafika nyumbani, mama anauliza, baba kuna nini? Anasema mbona hamna kitu, mimi sioni shida, lakini akili yangu, moyo wangu unahangaika, akili yangu inafadhaika, mimi sijui. Laana. Kuna mambo ambayo yanamfanya akili isitulie. Kuna mtu yoyote mwenye mfadhaiko wa akili wakati wote. Kuna mfadhaiko wa mtu amekosana na kizingiti fulani, na jaribu fulani, hiyo sio laana. Lakini mtu yule nayemzungumzia ni yule mwenye mfadhaiko wa akili wakati wote, yuko chini ya laana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio aina ya laana ambayo inamwandama. Lakini maana nyingine ya laana ni mtu kuwa nyuma kwa wakati wote kwa kila jambo. Kwa kila jambo yuko nyuma wakati wote kwa kila jambo. Yaani iwe iweje hawezi kutokea mbele. Iwe iweje hawezi kufanikiwa kwa chochote. Hapana, Mungu ametuambatanisha na baraka. Maisha yetu Mungu ameyabariki. Huwezi kuwa nyuma kwa kila jambo wakati wote. Kuna wakati kweli tunapitia majaribu, kuna wakati tunashindwa, kuna wakati tunainuka, lakini mtu kuwa nyuma wakati wote kwa kila jambo, maisha yake yamekabiliwa na laana. Maisha yake yamekabiliwa na laana. Na kama uko hivyo, unatakiwa utafute kwa nini. Namna ya tatu ya laana ni aina fulani ya uovu iko juu yako. Yale mambo ambayo unayaona kule kale unayaona hata sasa. Yale ambayo yako kwa familia yako unayaona hata sasa. Aina fulani ya uovu ambao unakuandama. Maisha yako uandamwa na aina fulani ya uovu. Unatoka hapa pale imekukamata, unatoka pale pale imekukamata. Aina fulani ya uovu inakurudia rudia. Maana yake kuna kitu cha kutengeneza hapo. Bwana asifiwe. Kuna kitu cha kutengeneza. Kwa hiyo huyo mtu yuko chini ya laana. Lakini jambo la namna nyingine ya laana, maana nyingine ya laana ya nne, Mtu anayekumbwa na mabaya yasiyo ya kawaida kila wakati, anakumbwa na mabaya yasiyo ya kawaida kila wakati. Kila anapotoka anakumbana na kile, anakumbana na kile, anakumbana na kile, mpaka watu wanasema kuna nini? Kuna aina roho fulani ya laana inatembea ambayo inahitaji matengenezo. Na mara nyingi matengenezo haya mambo ni utakatifu na zaka. Bwana asifiwe. Anaandamwa na aina, anakumbwa na mabaya yasiyo ya kawaida. Namna ya tano ya laana, huyu mtu andamwa na hali ya kushindwa wakati wote. Yaani anashindwa wakati wote. Huandamwa na hali ya kushindwa. Hakuna mahali atafanikiwa. Yeye ni mtu wa kushindwa. Lakini mpeleke kwenye kazi ya kibarua, peleka kwenye kazi yako, atafanya vizuri. Kwake anashindwa kwa kila kitu. Hivi mmewaona watu aina hiyo? Anakutengenezea matofali lakini yeye anakaa kwenye mbavu za mbwa. Tena tofali anakutengenezea kabisa, alafu mpaka anachoma inakuwa nyekundu kama chuma. Na anaisimamia. Yeye anakaa kwenye mbavu za mbwa. Alafu shamba lako ukimpata kwa ajili ya atalima vizuri, atawasimamia hata na vibarua, lakini kwake hawezi kulima hata yeye mwenyewe. Sasa wakati mwingine unasema hana hela ya kuweka vibarua, hata yeye mwenyewe ya kwake hawezi kulima. Akienda shambani anashindwa. Akienda leo, kesho arudi tena. Afadhali afanye vibarua. Anaandamwa na hali ya laana ambayo anapaswa aitubie na alipe zaka, awe mtakatifu. Jambo namna nyingine ya laana ambayo inawakabili watu ni roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa ni laana. Mungu amemuumba kila mtu kuwa na kibali. Ukiona kuna roho ya kukataliwa kwa juu yako, uko chini ya laana. Inatokea kwa sababu ya laana. Mungu amemtengeneza mtu, amemuumba mtu na amempa kibali ya namna ya kuishi. Huwezi kuishi bila kibali ukawa mtu wa mafanikio hata siku moja. Ukiona kibali kimeondolewa, haiondolewi hivi hivi. Kuna jambo umekorofisha na Mungu amemruhusu adui. Mmoja wapo zaka. Kiiba zaka, hii roho ya kukataliwa inakufuatilia, kwa sababu anayekataliwa ni mtu aliyelaaniwa. Haleluya. Lakini aina nyingine, maana nyingine ya laana ya saba, huyu mtu aliyelaaniwa hachaguliwi maisha yake yote, hachaguliwi kwa kila kitu chochote. Yaani watu wakifika pale hawamchagui, hawamtaki. Mtu anasema jamani, imekuwaje mimi? Mimi namkumbuka kijana mmoja alikuja akasema, mchungaji, nataka niombe na wewe. Nikamwambia shida ni nini? Akasema mimi watu wananichukia. Nikamwambia kwa nini unasema watu wananichukia? Anasema mdomo wangu unanuka. Nikamwambia walikuambia mdomo unanuka? Akaniambia hapana. Nikamwambia kwa nini wewe unasema hivyo? Anasema yaani nikikaa na watu ni kama nahisi mdomo wangu unanuka. Nikajua ni aina hii roho ya kukataliwa, ya kutengwa. Nikampima, nikamuuliza, nikamwambia wewe huhitaji kufungwa, huhitaji maombi ya kufunga kuombewa, wewe unahitaji toba na kuvunja roho ya laana inayokuandama. Lakini baadaye vitu alivyoniambia ambavyo viko kwenye familia yao, balaa. Nikamtubisha. Na alikuwa form 6 wakati ule, leo ni mwalimu. Tangu siku alipotubu alikuja kunishukuru akasema, mchungaji, umenifungua. Kitu kama kile sijawahi kuona. Mimi nikikaa tu na watu ni kama vile watu wanasikia harufu mbaya. Nikamwambia wewe mwenyewe ulikuwa unasikia harufu mbaya? Anasema sikii. Lakini kwa nini unahisi hivi? Anasema ndivyo ninavyohisi. Kwa hiyo watu aina hiyo wakishaandamwa na laana huwa hawachaguliwi. Jambo la nane, huyu mtu hawezi kupangilia maisha yake katika mwelekeo mzuri. Hawezi. Mtu ukiona hawezi kupangilia mambo yake katika mpango mzuri, hawezi kupangilia mambo yake katika mpango mzuri, kuna laana tu inamwandama. Na matengenezo yake zaka na utakatifu. Mtu ana bidii lakini anafanya kazi kubwa, matokeo hakuna. Ni kwa sababu hapangilii mambo yake katika mpango mzuri. Jambo la 10, la 9, huyu maana nyingine ya laana, mtu aliyelaaniwa hunyimwa taarifa muhimu kwa makusudi. Taarifa muhimu, huwezi pata taarifa muhimu. Inatokea kazi, unashangaa watu wameshaajiriwa, wewe hujasikia.
Inatokea sijui hiki biashara fulani, na unatokea ufadhili fulani, unanyimwa taarifa muhimu kwa makusudi, kwa sababu umelaaniwa. Kwa hiyo huwezi kutana na jambo jema. Na sio tu kwamba watu wanafanya hivyo, wanaamriwa na ile laana. Wanaamriwa. Hawakupi taarifa muhimu. Sasa kama hutakuwa na watu ambao watakupa taarifa muhimu katika maisha yako, utakuwa umepotea. Huwezi fanikiwa hata siku moja. Na hiyo ndio shida ya kuiba zaka. Laana za aina hizo zinawaandama watu. Unatamani ufike mahali fulani, lakini taarifa muhimu huwezi pata. Barua yako inatoka mahali fulani, inafichwa, inawekwa chini ya kabati. Baadaye unaanza kutafuta, inaonekana baada ya miaka miwili au baada ya miezi mitatu. Ile jambo limeshapita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usicheze na zaka. Inavuta aina mbalimbali ya laana juu yako. Maana nyingine ya 10 ya laana, mtu wa aina hiyo huandamwa na kupata ufumbuzi mbaya katika maisha yake. Huandamwa na ufumbuzi mbaya katika maisha yake. Kwa mfano, umeharibu kitu, umegombana na mtu, alafu unataka utengeneze, mnafika kwenye kikao, si umeharibu mwenyewe? Ufumbuzi si ilikuwa ni kupatana? Unashangaa umekaa pale, lile pepo la kukataliwa, lile pepo la ufumbuzi mbaya linainuka. Unasema kwani nini bwana? Nenda kama ni mahakamani, kama ni wapi, nenda. Mnafika mahakamani, natundikwa pale, kesi na nguruma, ukifikiri utashinda, yanatokea mashahidi ambayo huyajui. Ghafla umeingia hatiani. Watu hawa wanaandamwa na ufumbuzi mbaya katika maisha yao. Zaka inawafikisha hapo. Na 11, maana ya 11, kukumbana na watu wabaya wakati wote. Yaani yeye kila anapoingia anakumbana na watu wabaya. Hata kama anawatafuta watu wazuri, anakumbana tu na watu wabaya katika kila kitu. Ni aina ya laana inayoandama watu wanaoiba zaka. 12 na ya mwisho, watu hawa huwa mwisho wao ni wa kushindwa, haijalishi wameanzaje. Haijalishi wameanzaje. Inawezekana wameanza vizuri, lakini mwisho wao ni kushindwa. Ujue kwamba anaandamwa na laana. Unafikiri mtu anakuja vizuri vizuri, pale mwisho ana collapse. Anaenda vizuri na vizuri, hapo katikati jambo linabiringika. Hiyo ni maana 12 za laana. Sasa nataka niongee kwa haraka pia. Nataka niongee aina 5 za laana ambazo zinawaandama hawa watu wasiolipa zaka. Biblia inasema, na hii nimeiweka hivi kwa sababu Biblia inasema unalaaniwa kwa laana. Haijasema unalaaniwa. Unalaaniwa kwa nini? Kwa laana. Maana yake kuna laana zilisha kuwepo. Inakuja juu yako zile laana. Sasa nazungumzia aina 5 za laana ambazo utakumbana nalo mwizi wa zaka. Na nashukuru sana nawafundisha mpaka na wanafunzi wako hapa. Hawa watu watakuwa bright people huko watakakoenda, kwa sababu wakiwa na masomo ya aina hiyo, siku akiajiriwa, siku akijiajiri, anajua laana ni nini, anajua baraka ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu awainue. Tena anzeni kulipa zaka kuanzia sasa. Yale matumizi yenu yalipieni zaka. Pandeni katika shamba la Bwana, mtaona kitu ambacho Mungu atafanya. Mtakuwa watu wa ajabu huko mbele mpaka wanadamu watawashangaa. Aina 5 kuu za laana inayowakumba hawa watu. Laana ya kwanza ni laana ya Nabii Malaki. Malaki 3:8-9. Hii ni laana mahususi kwa ajili ya waizi wa fungu la kumi, walaji wa mafungu ya kumi. Hii ni aina mahususi ya laana kwa waizi wa fungu la kumi. Hii laana ni balaa ya Nabii Malaki, inaunganisha laana zingine zote, ndio sababu ni mahususi na inachukua aina 4 hizi za laana zije juu yako. Na laana ya pili inayoangukia watu ni laana inayoangukia wezi, mwizi.
Siku zote mwizi, hata kama ni mwizi wa kawaida, amelaaniwa. Unapoiba kitu cha mtu umelaaniwa. Ni vibaya kuiba kwa sababu wizi ni mbaya. Ni vibaya kuiba, ndio sababu adhabu ya mwizi kwa jamii ni kuchomwa moto. Na ndio sababu unashangaa kuna mwizi amechomwa moto. Alafu siku hizi hata watu wetu hawa wa usalama pia wakishasikia kwamba ni mwizi aliyekubuu wanachelewa kwenda ili mmalize kazi. Unaona ubaya wa mwizi? Mpaka na serikali haimtaki kwa namna fulani, ila hawajionyeshi tu kwamba wewe ni mtu mbaya unayeiba. Unajua serikali, kati ya watu ambao wanapenda watu ni serikali. Serikali inatunza vichaa, inatunza yatima, inatunza vilema, watu hao wote wa kwake. Unakutana na mtu ana matatizo ya akili, ukimgusa hakuna kesi, unaambiwa huyu mtu ni wa serikali, unafungwa. Kweli au sio kweli? Inawapenda watu wake, haiwapendi, lakini inamchukia kwa namna fulani mwizi, japo haijionyeshi. Jamani, hapa kuna mwizi, unapiga simu, wapi? Mtaa fulani. Yeah. Hawakuambii mmalizeni, wananyamaza, wanakawia, wanajua mtaa akili. Baadaye wanakuja kwa kukawia, wanasema mmoja anakuwa sasa, mbona nyewe vipi? Bado yupo? Haya bwana, leteni. Namtia pingo, nampeleka. Unaona ubaya wa mwizi. Sasa kama mwizi ni mbaya siku zote katika maisha tu ya kawaida, na mwizi anayemwibia Mungu yukoje huyo? Kwa hiyo ni mbaya kumwibia mtu, lakini ni mbaya zaidi kumwibia Mungu. Unapomwibia Mungu anayeona, yuko kila mahali, anajua yote. Hii ni hatari sana. Biblia inasema mnaniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo laana hii ya mwizi ni mbaya. Hebu soma katika Zekaria 5 sura ya 3 mstari wa 4. Zekaria 5.
Wa 4. Ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itoayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama alivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya mwivi na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa katikati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Mstari wa 5.
Tosha, tosha, asante. Umepata kitu hapo? Hebu isome vizuri wewe mwenyewe. Biblia inasema ndipo akaniambia. Huyu ni Zekaria anasema ndipo akaniambia, hii ndio laana itokayo kwenda juu ya uso wa nchi yote, hata hii Babati. Hii laana inaenda juu ya nchi yote. Maana kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa kila aapaye atatolewa kwa upande wa pili. Na hii laana itatoka mbele za Bwana wa majeshi, nayo itaingia ndani ya nyumba ya mwizi na ndani ya nyumba yake aapaye kwa uongo, kwa jina langu. Kwa jina la nani? Kwa jina la Mungu au kwa jina la Yesu. Nayo itakaa katikati ya nyumba yake na itateketeza pamoja na boriti yake na mawe yake. Haijui kutoka. Huwezi ukasema laana hii toka kwa jina la Yesu, haitoki. Itakaa katikati ya nyumba. Utaomba, utafunga, utatumia damu ya Yesu, haitoki. Utatumia jina la Yesu, haitoki. Utakemea, utakusanya watu wa ushemasi, wataomba, haitoki. Utamchukua mchungaji na wazee wa kanisa, haitoki. Utasema hawa hawana upako, utaenda kwa maji ya upako, haitoki. Maana imeamriwa. Biblia inasema itakaa katikati ya nyumba ya mwizi wa zaka. Naunganishwa, haitoki. Na kwa sababu haitoki, Biblia inasema itateketeza mawe yake na boriti yake.
Inasemaje hapo? Maana yake inaangamiza uzao wa hiyo familia. Haitoki hiyo laana. Na kuja juu ya mwizi wa zaka. Lakini kwa kawaida ilitolewa kwa ajili ya mwizi wa kawaida anayewaibia watu. Lakini kwa sababu Biblia inasema utalaaniwa kwa laana, inachukuliwa kutoka mwizi wa kawaida, inaletwa juu ya mwizi wa zaka, alafu inakaa humo. Kila saa laana iko ndani. Unaingia umelaaniwa, unatoka umelaaniwa, watoto wanatoka umelaaniwa, wanaingia wamelaaniwa, unakula chakula unalaaniwa, sijui unafua nguo unalaaniwa, kwa kila kitu unakaa kwenye laana. Ni jambo rahisi hilo? Na kinachokufanya hivyo ni nini? Ni ile 1000 uliyoiba kutoka 10,000. Ni ile laki uliyoiba kutoka 1,000,000. Inasababisha vitu vyote kuharibiwa. Bwana asifiwe. Laana ya pili ni inayoingia ndani ya nyumba ya mwizi, inakuja ndani ya nyumba ya mwizi wa zaka. Sasa wewe utafanikiwa kwa wapi kwa namna hiyo? Ngoja niache hapo. Hii ni aina ya pili ya laana. Aina ya tatu ya laana ni ya watu wanaothubutu kumuibia Mungu. Aina ya nne ni inayowapata wahalifu torati, wale wanaovunja amri za Mungu na wapata. Tutaongelea Jumapili ijayo. Sasa kwa saizi nimalize hapa. Sasa sikiliza. Napoenda kumalizia, ni vizuri jiponye. Ponya familia yako. Wakati Mungu alipoenda kuangamiza Sodoma na Gomora, akafika kwa Lutu, akamwambia toka wewe na mke wako na watoto wako, jiponye mlimani. Unakumbuka? Iponye nafsi yako kabla ya wakati mbaya. Unaweza ukasema, mchungaji, mimi ni mwizi wa zaka tangu nilipookoka, ni mwizi wa zaka. Yaani kwa hilo uniambii mimi ni mwizi kweli kweli, lakini bado nadunda. Ni siku zako tu zinahesabika, bado haijakamilika. Siku ikikamilika, bomu itakayolipuka hakuna awezaye kuzima. Wataandamana kanisa la PRC kwa ajili yako kwenda kwa Mungu. Mungu, kwa nini unamuonea huyo mtu? Kwa nini haya yote yanampata? Mungu, tunaomba umsaidie. Watafukuzwa, hawatajibiwa. Kwa sababu zaka ni hatari. Itaangamiza maisha yako, itaangamiza familia, itaangamiza biashara, itaangamiza kazi yako. Simama kwa miguu yako. Twende mbele za Bwana. Tubia zaka zote ulizoziiba. Itubie. Tena tubu kwa moyo wako wote. Anza mwanzo mpya pamoja na Bwana. Mungu alikataa kubadilisha zaka kwa sababu anawatengenezea watu shamba la kupanda. Kwamba asiye na uwezo, uwezo wake unaingia pale. Asiye na nguvu, nguvu yake inaingia pale. Ndio sababu ya kubadilisha.